Nataka niseme na wewe maneno machache. Mstari wa 10 unasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia, na kuangamia. Neno limeanza kwa kusema usiogope. Neno limeanza kwa kusema usiogope. Kwa nini usiogope? Maana mimi ni pamoja nawe. Kwa kinywa cha nabii Isaya, Mungu anazungumza na mimi na wewe akisema hivi, usiogope. Kwa nini usiogope? Maana yake kuna mambo yanatisha, kuna mambo yanashtua, kuna mambo yanaweza kukuingizia uoga, ukajikuta una mashaka, ukajikuta hata huyu Mungu umemtilia mashaka, ukajikuta ukasema, mbona naomba asikii, mbona naita haitiki, mbona amenyamaza, ukaingiwa na hofu. Petro alipojaribu kupita juu ya maji kama Yesu, Yesu akamwambia kama una imani ya kuja kwangu na umeamini, njoo. Akapiga hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini alipoona mawimbi akapata hofu. Inawezekana umefika mahali umepata hofu, umeogopa, umeshtuka, umesema ikoje hii safari? Hii safari niliyoanza ni aina gani? Mbona ni safari yenye changamoto nyingi? Mbona ni safari ambayo hainifurahishi? Lakini nataka nikwambie, si lazima hii safari kufurahishe wewe. Hii safari ni kwa ajili ya kumfurahisha Mungu aliyetuita. Haleluya. Tuko kwa kumfurahisha yeye, tuko kwa kumpendeza yeye. Iwe katika changamoto tutampendeza yeye, iwe katika vita tutamfurahisha yeye. Na yeye amesema usiogope. Haleluya. Mwambie jirani yako usiogope. Nini kinakutisha? Nini kinakushtua? Usiogope. Hiyo ni sauti ya Bwana inakwambia wewe usiogope. Hicho unachokiona kama mlima mbele yako kitasawazishwa kuwa nchi tambarare. Oh, Mungu anaweza yote. Yule yule Mungu aliyeweza kuhamisha maji ya bahari ya Shamu akayahamisha, ikatokea barabara katikati yake, ndiye yule yule aliyeko leo aweze kusambaratisha huo mlima, aweze kuondoa hayo mateso, aweze kuondoa hiyo huzuni, ukajikuta unamshangilia kwa ushindi wa tofauti. Haleluya. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia. Haleluya. Moja, utatiwa nguvu. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 pale anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ile ile nguvu Mungu anaizungumzia sasa kwamba nitakutia nguvu wakati umelegea, wakati magoti yamechoka, wakati unashindwa kupiga hatua, iko nguvu maalum kwa ajili yako ili uinuke tena, upige hatua, ukimbie, ushinde maadui wote. Iko nguvu. Haleluya. Iko nguvu.
Haleluya. Anasema usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Usiwe na fadhaa, usiruhusu fadhaa, usiruhusu mashaka, usiruhusu woga, usiruhusu wasiwasi, maana Mungu amesema nitakushika mkono, nitakusaidia, nitakutia nguvu, usiogope. Haleluya. Wameshashindwa, wameshashindwa. Mungu lazima achukue utukufu. Mungu anajipa heshima na utukufu kukulinda wewe, kukushindia wewe, ili awaangushe maadui zako, wadumu kushindwa, wadumu kuaibika, wadumu kuanguka, ili wewe uzidi kung'ara, ili wewe uzidi kung'ara. Oh, haleluya. Imekusudiwa ung'are, imekusudiwa uwe mshindi. Hiyo nyota yako haitazimika, hata wanakazana kuizima, lakini katikati ya giza inang'aa. Hawawezi kuizima, maana iko nguvu wasioiweza imekufunika wewe, imekufunika wewe. Haleluya. Hawatakuweza. Sema hawaniwezi, hawaniwezi. Nimepakwa mafuta na Bwana wa majeshi, hawataniweza. Piga kelele kwa Yehova Shammah. Haleluya. Yale mafuta uliopakwa, yale mafuta yaliyokufunika, ule moto uliokufunika, wakijaribu kukugusa unateleza, hawawezi kukushika, oh, hawawezi kukukamata. Ni sawa na samaki kwenye maji, hata ukitaka kumshika anakimbia, anakuponyoka, huwezi kumkumbatia yule samaki. Sa ile nguvu ya Mungu inakufanya hawatakushika, hawatakukamata, hawatakuzuia. Oh, Yehova yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Vita hiyo sio ya kwako. Bwana atakupigania, Bwana atakushindia, Bwana atakuvusha. Yeye ametangulia mbele yako akisema usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Sauti zingine futa, usizisikilize, usizitafakari, hizo ni ndogo sana. Sikiliza hii ya Bwana kwamba wewe uko pamoja na Bwana. Hakuna atakayekuweza, hakuna atakayekuangusha, hakuna atakayekurudisha nyuma hata kwa hatua moja. Hatua zako zote ni za kwenda mbele, ni za kwenda mbele. Oh, haleluya! Hakuna hatua ya kurudi nyuma, hakuna ruhusa wewe kurudi nyuma. Iko nguvu inayokusukuma kwenda mbele, iko nguvu inayokusukuma kwenda mbele, kama vile mchungaji anavyochunga ng'ombe anawapeleka mbele, kama mchungaji achungavyo kondoo anawapeleka mbele. Yesu anakupeleka, Yesu anakuvusha, Yesu anakushindia. Hautarudi nyuma, maana nguvu ya Mungu inakupeleka mbele. Haleluya! Pigia Yesu makofi